Ofisi hii kupitia ripoti za CAG mbalimbali na zile ambazo huwa natuletea bungeni imekuwa ni chombo muhimu sana katika kulishauri bunge na kwa maana hiyo kuionyesha au kuishauri serikali maeneo ya kuboresha kiutendaji ama maeneo ya kuchukua hatua kwa lengo la kuongeza ufanisi. Pia kupitia taarifa zenu mmekuwa nyenzo muhimu sana kwa utendaji wa shughuli za bunge kupitia kamati zake za PAC na LAC na PIC kufuatilia utekelezaji wa miradi na katika kuisimamia serikali. Pia ina umuhimu wa kipekee kwa wadau mbalimbali wa maendeleo kwa kuwa mnatoa assurance kama fedha za maendeleo kwa ajili ya wananchi zinatumika vizuri au hazitumiki vizuri. Rai yangu ni kwamba ofisi iongeze ufanisi zaidi katika kutekeleza majukumu yake kwa kuwa ndiyo tegemeo letu sote. Na nafurahi kwamba baada ya hapa tutazindua tena mpango mkakati mpya wa miaka 5 ijayo. Kwa upande wetu kama bunge, taarifa kutoka Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ni nyenzo muhimu sana katika kutimiza majukumu yetu ya kuisimamia serikali. Kwa mfano, kutokana na ripoti za CAG, bunge linapata nafasi ya kujadili mapungufu yaliyobainishwa katika taasisi mbalimbali za serikali na kuishauri serikali ama kutoa maazimio mbalimbali kuboresha na kuongeza ufanisi. Pia bunge linapata kutambua mienendo ya miradi mbalimbali inayoendelea au inayoendelezwa na serikali na inaipa nafasi bunge kufanya ufuatiliaji wa kina. Na kama mnavyofahamu, mijadala ya taarifa za CAG huwa ni mijadala mikali sana ndani ya bunge, na hali hiyo itaendelea kuwa hivyo katika siku zijazo. Na rekodi zinaonyesha kwamba huko nyuma baadhi ya mawaziri wamewahi kuachia ngazi kutokana na taarifa za CAG kuhusu wizara zao kwa maana ya kuwajibika. Umeliomba bunge liangalie uwezekano wa kuharakisha kujadili taarifa za CAG mapema zaidi badala ya kusubiri kujadiliwa hadi mwaka unaofuata. Hata sisi jambo hili linatupa shida, tungelipenda tujadili mapema zaidi, kwa sababu taarifa za CAG zikishawekwa mezani, kwa kweli nchi nzima wanachotaka kujua ni nini kilichoko humo ndani, na kuona wabunge wanajadili jambo hilo haraka na kuona hatua zikichukuliwa haraka. Kwa mfano, taarifa ambazo umeziweka mezani miezi mitatu minne iliyopita ni taarifa za hesabu zilizokaguliwa za mwaka za mwaka mmoja uliopita 19-20, lakini tutazijadili Septemba ambapo ni 21-22. Ladha inakuwa kidogo imeshuka, kunakuwa na mwaka mmoja katikati. Mimi naamini kwa pamoja tunaweza, ambapo taarifa za CAG za mwaka zikawa ni za karibu zaidi, na sisi tukajitahidi kuhakikisha kwamba mara mnapoziweka mezani zinapata kipaumbele cha aina yake.
Bunge kupitia kamati zake za PAC, LAC, PIC na kamati ya bajeti zimekuwa kamati muhimu sana katika kutekeleza majukumu yangu ya kikatiba, na kwa kweli, na ni ukweli usiopingika, kamati hizi hakika zimekuwakilisha vema katika kutekeleza majukumu ya bunge letu tukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nawashukuru sana wenyeviti wa kamati hizi kwa kuwa muda wao wote wamekuwa wakiyasimamia vema majukumu yao ambayo bunge limewaamini kuyatekeleza. Nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, ofisi yangu itaendelea kutoa mafunzo zaidi kwa waheshimiwa wabunge ya kuwajengea uwezo wa kujadili, kutafasiri, kusimamia na kufuatilia mapendekezo ya taarifa ninazozitoa, pamoja na kuwapa mbinu mbalimbali namna ya kuhoji utekelezaji wa hoja zilizotolewa katika taarifa zangu mbalimbali. Kwa hiyo tutawapa ujuzi na mbinu. Maafisa masuhuli mtakuwa mnahojiwa kwa mbinu mpya ambazo tumewapa waheshimiwa wabunge, na tutaendelea kuwapa mbinu.
Shukuru kwa jinsi
Kwa hiyo tujiandae, tujipange.
Nalenga kuimarisha mahusiano yetu na wadau muhimu kama vile Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ili kuhakikisha kuwa mnyororo wa utawala bora katika usimamizi wa rasilimali za umma unaimarika na kutoa matunda yanayotarajiwa kwa ustawi wa taifa letu na wananchi wa Tanzania. Na hii, Mheshimiwa Spika, inahitaji ushirikiano ili kuwa na uelewa wa pamoja. Ofisi itaendelea kuiwakilisha vyema taifa letu katika kaguzi za vyombo na taasisi mbalimbali za kimataifa kama ambavyo nimezitaja hapo juu, ikiwa ni Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na taasisi zingine mbalimbali ambazo tumepata nafasi ya kuzikagua na tunaendelea kuzikagua. Siku ya leo Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi inaanza mpango mkakati mpya wa miaka 5. Mpango uliokuwa unatumika umeisha, yaani kwa maana ya tarehe 30 Juni 2021. Mpango mkakati mpya wa mwaka 2021 22 hadi 2025 26 umebeba dira ya ofisi ambayo ni kuwa taasisi ya kuaminika na ya kisasa ya ukaguzi yenye kutoa huduma za ukaguzi wa hali ya juu kwa kuongeza imani kwa umma, kwa maana ya Kiingereza credible Supreme Audit Institution with high quality audit services for the enhancement of public confidence.